Hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Pasina shaka upo salama kabisa. Ibrahim Traore, rais wa Burkina Faso, ni kama ishara ya Afrika mpya. Ibrahim Traore anaonekana kama kielelezo cha kizazi kipya cha viongozi wa Afrika ambao wanapinga ukoloni mamboleo na wanaotaka kujitawala. Ibrahim Traore amekuwa ni miongoni mwa viongozi ambao kwa sasa barani Afrika wanawanyima usingizi mataifa ya Magharibi. Tutaangalia mengi kiundani zaidi, Marekani kutaka Ibrahim Traore kukamatwa, lakini pia sababu kubwa haswa kwa nini wanataka kumwangamiza Ibrahim Traore. Majaribio zaidi ya 20 ambayo wameyafanya kwa lengo la kutaka kumwangamiza Ibrahim Traore, yote yakishindikana. Majaribio ya mapinduzi pia na uingiliaji wa kigeni ambao tunauona, ambapo kuna madai kwamba nchi za Magharibi haswa Marekani na Ufaransa zinajaribu kuzoofisha serikali ya Traore kupitia majaribio ya mapinduzi na kuunga mkono makundi ya wanamgambo ambayo kwa muda mrefu sana yamekuwepo Burkina Faso na kufanya hali ya usalama kuwa ni changamoto kidogo. Lakini pia Ibrahim Traore anadaiwa kutumia rasilimali za dhahabu za nchi hiyo kulinda serikali yake, jambo ambalo nchi za Magharibi zinalitumia kama kisingizio cha kumzoofisha Ibrahim Traore. Miongoni mwa viongozi ambao ni kiongozi wa AFRICOM, kiongozi wa Marekani barani Afrika, alidiliki kusema kwamba Ibrahim Traore akamatwe kwa sababu amekuwa akitumia dhahabu za Burkina Faso kujinufaisha yeye binafsi na sio watu wa Burkina Faso. Marekani inamuuma sana hii. Tutaangalia pia kiundani zaidi. Jenerali huyu kutoka Marekani akasema kwamba Ibrahim Traore inatakiwa kukamatwa. Lakini pia tunaona kuna haja ya umoja wa Afrika katika kupinga uingiliaji wa kigeni na kujenga Afrika mpya yenye nguvu. Kupitia Ibrahim Traore ni wazi ya kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wanatakiwa kujifunza jinsi ambavyo Ibrahim Traore anaonesha msimamo. Kuna watu wanasema kwamba Ibrahim Traore bwana ni kama anataka kufanana fulani na Magufuli. Magufuli alikuwa ni miongoni mwa marais ambao katika kipindi hicho kabla hajafariki alikuwa hakubaliani sana na kupendelea mambo ya nje. Ni miongoni pia mwa marais ambao tangu awe rais ukiangalia tu ziara zake za kwenda nje ya nchi ni kana kwamba zilikuwa kama hakuna kabisa. Kwa hiyo ukiangalia pia hata kipindi cha corona, Magufuli yeye aligoma kabisa kwamba Tanzania hakuna corona. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo alikuwa akivifanya Magufuli, kuwa na msimamo ndio kitu ambacho Ibrahim Traore anakifanya, kuwa na msimamo ambao unanyima usingizi mataifa ya Magharibi, hasa Marekani pamoja na Ufaransa ambayo kwa sasa yamekuwa na hali ngumu sana huko Burkina Faso, wakitamani kumpindua Ibrahim Traore, lakini pia majaribio kadhaa ya kutaka kumwangamiza Ibrahim Traore. Vijana wa Kiafrika kiufupi ni kwamba wanatakiwa kuhimizwa na kuchukua nafasi za uongozi na kushiriki katika siasa ili kuleta mabadiliko. Ukiangalia umri wa Ibrahim Traore sio mtu kwamba ni rais ambaye ana umri mkubwa sana. Umri wake ni mdogo sana, lakini mambo yake ni makubwa mno. Ana mambo makubwa mno. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Marekani pamoja na Ufaransa wanajitahidi sana kutumia watu weusi kwa lengo la kumzoofisha Ibrahim Traore. Kama unakumbuka, kama nilivyokuambia hapa, Michael Langley ambaye ni huyu ni mwanajeshi kiongozi wa Marekani ambaye anaongoza AFRICOM, yeye alisema kwamba Ibrahim Traore akamatwe. Kwa hiyo amewekwa kwa lengo la kufanya kazi chafu kwa ajili ya mifumo ya kibeberu. Yaani anatumiwa na Marekani kutekeleza ajenda zake barani Afrika. Marekani wanamtumia huyu jamaa. Landry ambaye ni jenerali ambaye ana nyota 4, ambaye ni kiongozi wa kamandi ya Marekani barani Afrika ambayo inaitwa AFRICOM. Katika muktadha wa hiki ambacho tunakizungumzia hapa, Langley ni kama mtu ambaye anatumiwa na Marekani kutekeleza ajenda zake barani Afrika. Anatajwa kama kiongozi wa AFRICOM ambaye angekuwa na nafasi ya kubadilisha uhusiano wa kijeshi wa Marekani na Afrika, lakini mfumo wa Marekani haumruhusu kufanya hivyo. Amekuwa akitoa matamshi ya kumdhoofisha Ibrahim Traore na serikali yake. Alitoa kauli akimshutumu Traore kwa kutumia akiba ya dhahabu ya Burkina Faso kujinufaisha na kulinda serikali yake, akimtaja kama mtawala haramu. Umeona, Marekani wanamtaja Ibrahim Traore kama mtawala haramu. Ni kiongozi mkubwa huyu kutoka Marekani, sio jambo ambalo limesemwa na mtu wa kawaida tu kutoka Marekani. Ni kiongozi wa nyota 4 katika jeshi la Marekani ambaye ni kamanda ambaye anaongoza AFRICOM na akadiriki kusema hivyo. Unajiuliza Marekani ni kwa nini wanamchukia sana Ibrahim Traore? Marekani wamekuwa kila sehemu ambako wanataka kuchukua, kwa mfano kama Burkina Faso kuna madini hayo kama dhahabu. Marekani ni moja kati ya mataifa ambayo wanahitaji sana madini hayo. Kwa hiyo huenda kuingia kwa Ibrahim Traore kumepelekea mianya ya Marekani kujizolea madini, baadhi ya makampuni ya Marekani maybe kusitishiwa mikataba na kufukuzwa huko Burkina Faso. Imekuwa ni hasira kubwa mno kwa Marekani. Kwa hiyo wamejaribu kumtumia kamanda huyu ambaye rangi yake asili yake ni kama Mwafrika kwa lengo la kutoa matamshi na kila siku kauli ambazo ni kama zinalenga kumdhoofisha rais wa Burkina Faso Ibrahim Traore. Ukiangalia kwa hiki ambacho kinaendelea, majaribio kadhaa ambayo yanafanyika kwa lengo la kutaka kumwangamiza Ibrahim Traore. Kwa kifupi unaweza kusema huyu kamanda Langley anaonekana kama chombo kinachotumiwa na Marekani kuendeleza tuseme maslahi yake barani Afrika, na matamshi yake dhidi ya Traore yanaonekana kama sehemu ya mkakati wa kumdhoofisha na kuandaa mazingira ya hatua zaidi. Nikukumbushe tu kwamba Thomas Sankara alikuwa ni kiongozi wa kimapinduzi na afisa wa kijeshi kutoka Burkina Faso. Alihudumu kama rais wa Burkina Faso kutoka mwaka 1983 hadi alipouawa mwaka 1987. Kupitia Thomas Sankara kuna mambo makubwa mno ambayo Ibrahim Traore anayafanya na mengi anajifunza kupitia kwa Thomas Sankara ambaye pia aliingia madarakani kwa njia ya mapinduzi kama vile alivyoingia madarakani Ibrahim Traore. Lakini kubwa ni kwamba Ibrahim Traore amesema anajifunza vitu vingi sana kupitia Thomas Sankara, hususan kuangalia mambo ya usalama wake, lakini pia kupitia madhaifu ya Thomas Sankara, yale mambo ambayo hayakuwa sawa, basi anajaribu kujifunza vitu vingi sana, lakini kubwa ni kuzingatia usalama wake, na kifo chake ni kutokana na kile ambacho alikuwa akijaribu kupinga mataifa ya magharibi, yani alikuwa akijaribu kupinga ukoloni mamboleo. Hicho ndicho kilichopelekea kifo chake, na ndicho hiki ambacho tunakiona kwa sasa hivi ambapo Ibrahim Traore wanamsaka sana, na kubwa ni kutokana na hiki ambacho kinaendelea kuonekana kupinga mataifa ya magharibi. Kauli ya Langley, huyu kamanda wa AFRICOM, ambayo aliitoa ilipelekea maandamano makubwa ambayo yalifanyika katika miji mbalimbali duniani ikiwa ni pamoja na Burkina Faso, Uingereza pamoja na Kenya. Yalionyesha ushirikiano mkubwa kwa Ibrahim Traore. Yaani hii ilionyesha kwamba watu duniani kote wanamuunga mkono na wanaunga mkono msimamo wake dhidi ya uingiliaji wa kigeni na jitihada zake za kujenga Afrika mpya. Maandamano yalikuwa ni jibu la moja kwa moja kwa shutuma za Jenerali Michael Langley dhidi ya Traore. Watu walionyesha hasira zao kwa madai ya Marekani na walitaka kuonyesha kwamba hawakubali uingiliaji wa kigeni katika masuala ya Afrika. Watu wengi sana walijitokeza na maandamano yalionyesha nguvu ya wananchi katika kuunga mkono viongozi wanaopigania maslahi yao. Ilikuwa ni njia ya kuonyesha kwamba wananchi wako tayari kusimama kidete na kupinga vitendo vya ukoloni mamboleo. Kauli mbiu hii ilikuwa ni wazi kabisa, yani ujumbe wa mikono mbali na Ibrahim Traore, kuonyesha kwamba watu walitaka nchi za kigeni kuacha kuingilia masuala ya Burkina Faso. Hii ilikuwa ni ishara ya wazi ya kupinga uingiliaji wa kigeni. Lakini pia maandamano haya yalionyesha ushirikiano wa Waafrika, lakini pia watu wenye asili ya Afrika katika kupinga dhuluma. Kwa kifupi, maandamano hayo yalikuwa ni onyesho la nguvu ya wananchi na ushirikiano wa kimataifa katika kuunga mkono harakati za ukombozi wa Afrika. Ni wazi ya kwamba Waafrika sasa tunatakiwa kuamka na kupinga mambo ya ukoloni mamboleo. Licha ya kwamba kuna mambo ambayo yamekuwa yakizoofisha usalama wa Burkina Faso. Burkina Faso imekuwa ikikabiliwa na hali ya ukosefu wa usalama kutokana na makundi ya kigaidi, hali ambayo imesababisha mivutano ndani ya jeshi na serikali. Traore alichukua madaraka kupitia mapinduzi ya kijeshi na hivyo kunaweza kuwepo na watu ndani ya jeshi au nje ya jeshi ambao hawakubaliani na utawala wa Ibrahim Traore. Kwa hiyo watu hawa kwa namna moja ama nyingine itakuwa ni rahisi sana kushawishika na mataifa ya magharibi kwa lengo la kutaka kumpindua au kumwangamiza. Kama nakumbuka, kuna majaribio kadhaa ambayo yamefanyika kwa lengo la kumpindua Ibrahim Traore, lakini watu ambao wanahusishwa na mapinduzi hayo wengine ni walinzi, lakini pia wengine ni baadhi ya makamanda katika jeshi la Burkina Faso. Kwa hiyo sio wote ambao wanakubaliana na Ibrahim Traore kama mtawala wa Burkina Faso. Kumekuwa na madai ya majaribio ya mapinduzi dhidi ya utawala wa Traore. Hali hii inazidisha wasiwasi wa usalama wake. Tunapozungumzia mvutano wa kijeshi, tunasema kunaweza kuwepo na migawanyiko ndani ya jeshi ambapo baadhi ya wanajeshi wanaweza kuwa hawakubaliani na uongozi wa Traore au sera zake zaidi ambazo zinapinga ukoloni mamboleo. Majaribio ya mapinduzi yaliyoshindikana yanaweza kuonyesha kuwepo kwa upinzani mkubwa ndani ya jeshi. Na katika msimamo wa kimataifa, msimamo wa Traore dhidi ya ushawishi wa nchi za Magharibi, hasa Ufaransa na uhusiano wake na Urusi unaweza kuwa umesababisha mvutano na baadhi ya nchi. Ibrahim Traore amepunguza baadhi ya nchi za Magharibi. Kwa hiyo baadhi ya nchi za Magharibi huenda hazipendezwi na msimamo wake pamoja na sera zake, lakini ameamua kuchagua kwenda na Urusi na kuachana na Marekani pamoja na Ufaransa, kitendo ambacho kwa namna moja ama nyingine mataifa magharibi haya Marekani pamoja na Ufaransa hawajapendezwa nacho kumwona Ibrahim Traore akiamua kuungana na rais wa Urusi Vladimir Putin kama moja kati ya mataifa ambayo ameyachagua, lakini kwa upande wake amekataa kabisa ushirikiano wa karibu na Ufaransa pamoja na Marekani. Burkina Faso kama nilivyokuambia imekumbwa na hali ya ukosefu wa usalama kwa sababu mbalimbali. Sasa kuna baadhi ya mataifa ya magharibi yanatumia sababu hizo kama njia ya kutaka kumwondoa Ibrahim Traore madarakani, kwamba ameshindwa kuleta amani Burkina Faso, lakini ni hali ambayo imekuwepo kwa muda mrefu sana. Nikwambie tu kwamba kuenea kwa makundi ya kigaidi, makundi yenye itikadi kali yanayohusishwa na Al-Qaeda pamoja na Islamic State yameanzisha uwepo wao katika eneo la Sahel ambako Burkina Faso ni sehemu yake. Makundi haya yanafanya mashambulizi ya mara kwa mara dhidi ya raia, vikosi vya usalama pamoja na miundombinu na kusababisha hofu ya kuyahama makazi kwa watu wengi. Hiki ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikisababisha ukosefu wa usalama kwa muda mrefu sana Burkina Faso. Hata kabla Ibrahim Traore hajaingia madarakani bado hali hiyo ilikuwemo. Lakini pia serikali ya Burkina Faso imekuwa ikikabiliwa na changamoto katika kudhibiti maeneo yote ya nchi, hasa yale ya mbali na yaliyo karibu na mipaka. Sasa udhaifu huu unawapa nafasi wanamgambo kufanya shughuli zao bila kuwa na hofu yoyote.
Lakini pia umaskini na hofu, ukosefu wa fursa ni hali ambayo Afrika nchi nyingi sana zinaipitia. Burkina Faso pia kuna hali duni ya kiuchumi, ukosefu wa ajira na ukosefu wa fursa kwa vijana, vitu ambavyo vinaweza kuwafanya baadhi yao kuwa rahisi kushawishika kujiunga na makundi yenye silaha. Lakini pia athari za migogoro katika nchi jirani zimekuwa pia zikipelekea ukosefu wa usalama katika nchi ya Burkina Faso. Nakupa mfano kwamba ukosefu wa usalama katika nchi jirani kama vile Mali na Niger unaweza kuathiri Burkina Faso kutokana na harakati za wanamgambo kuvuka mipaka. Kukitokea vita Mali pamoja na Niger, watu wanakimbia. Kwa mfano nizungumzie Mali na Niger, yale makundi yenye silaha ikitokea kule labda yameshambuliwa au yamezidiwa nguvu, yanakuwa ni rahisi sana kuingia Burkina Faso, na hii ni kutokana pia kwamba Burkina Faso imeshindwa kuimarisha ulinzi mkubwa kwenye mipaka yake. Ukija kuangalia suala zima la mapinduzi ya kijeshi, mapinduzi ya mara kwa mara pia yanaweza kudhoofisha zaidi utawala na kuleta sitomfahamu, hivyo kuwapa nafasi wanamgambo kuimarisha nafasi zao. Hali hii ya ukosefu wa usalama ina athari kubwa kwa maisha ya watu, uchumi pamoja na utulivu wa Burkina Faso. Sasa nilikugusia kuhusu Thomas Sankara pamoja na Ibrahim Traore, wana itikadi fulani ambazo zinafanana. Ukiangalia katika historia ya uongozi wa Burkina Faso, Thomas Sankara amekuwa ni kioo kwa Ibrahim Traore. Anajifunza vitu vingi sana kupitia Thomas Sankara. Kwanza, wote ni viongozi wa kijeshi wa Burkina Faso na kuna baadhi ya mambo yanayowaunganisha, lakini pia kuna tofauti zao. Kwa mfano, ukiangalia mambo ambayo wanafanana ni kwamba wote waliingia madarakani kupitia mapinduzi ya kijeshi. Sankara aliongoza mapinduzi ya mwaka 1983 na Traore alifanya hivyo mwaka 2022. Lakini pia umri mdogo walipoingia madarakani, Sankara alikuwa na umri wa miaka 33 alipokuwa rais na Traore akiwa na miaka 34. Ni miongoni mwa viongozi wachanga zaidi duniani walipoingia madarakani, lakini wote wawili wana msimamo wa kupinga ukoloni mamboleo na wanaonekana kupinga ushawishi wa nchi za magharibi, hasa Ufaransa. Traore amechukua hatua za kupunguza ushawishi wa Ufaransa na kuimarisha uhusiano wake na nchi kama Urusi, sawa na msimamo wa Sankara. Lakini pia Sankara alisisitiza kujitegemea kiuchumi na kupunguza utegemezi wa misaada ya kigeni. Hili pia tunaliona kwa Ibrahim Traore, ameonyesha nia ya kuendeleza viwanda vya ndani na kuchukua udhibiti wa rasilimali za nchi. Nimeona juzi hapa video Ibrahim Traore akiwa amenunua matrekta pamoja na vifaa vingine kwa ajili ya masuala mazima ya kilimo. Kwa hiyo anajipanga kisawasawa kuhakikisha kwamba Burkina Faso inafikia katika uchumi fulani ambao utakuwa ni mzuri na kuacha kutegemea mataifa ya magharibi. Lakini tuachie hapa kwanza, lakini kubwa pia ningependa kama nilivyokuambia tuangalie kuhusu Marekani. Marekani walisema wanataka kumkamata Ibrahim Traore. Kwa nini Marekani wana wasiwasi na Ibrahim Traore? Niseme katika hali sio kuwa ya kawaida, hii sio hali ya kawaida. Jina la Kapteni Ibrahim Traore, kiongozi kijana wa Burkina Faso anayejitambulisha kama mpigania haki wa Afrika, limeingia katika vichwa vya habari vya dunia, si kwa mapinduzi aliyoyafanya tu, bali kwa kile kinachotajwa kuwa ni shinikizo kutoka kwa Marekani kutaka akamatwe. Tuhuma hizi hazijatolewa na mtu wa kawaida, bali ni kutoka kwa jenerali wa nyota 4 wa Marekani Michael Langley, ambaye ni kamanda wa kikosi cha Marekani cha Afrika kinachoitwa United States Africa Command, kwa kifupi ni AFRICOM. Kwa nini anataka Ibrahim Traore akamatwe? Katika kikao rasmi cha baraza la seneti la Marekani, Langley aliitwa kutoa tathmini kuhusu hali ya usalama barani Afrika. Cha kushangaza, katika maelezo yake Alimtaja wazi Kapteni Traore akisema kwamba anatumia dhahabu ya taifa lake kujilinda binafsi badala ya kuwalinda wananchi, na akaongeza kuwa kuna haja ya kumchukulia hatua kali za kimataifa. Huyu ni kiongozi wa nyota nne, kiongozi wa AFRICOM anazungumza hivyo kwamba wanapendekeza hatua mahususi, vikwazo vya kifedha, ushirikiano wa kimataifa na ikiwa itahitajika Traore azuiliwe ili kulinda maslahi ya kikanda na kimataifa. Kauli hiyo ambayo imetafsiriwa na wengi kuwa ni wito wa wazi wa kumkamata kiongozi huyo. Lakini je, kweli Traore ni tishio kwa usalama wa dunia au ni kiongozi asiyejiweka chini ya amri ya mataifa ya Magharibi? Hataki kushurutishwa, hataki kuwa chini ya mataifa ya Magharibi. Yeye mwenyewe tu hapo alipo anajiweza. Huyu jenerali wa hadhi ya nyota 4 wa Marekani, Jenerali Michael Langley, aliteuliwa mwezi Juni mwaka 2022 kushika wadhifa wa kamanda wa AFRICOM, uteuzi uliothibitishwa na baraza la Seneti mnamo Agosti 6, 2022. Na kwa uteuzi huo, Langley aliingia kwenye historia kama Marekani mweusi wa kwanza kufikia hadhi ya jenerali wa nyota 4, yani 4-star general katika jeshi la wanamaji la Marekani tangu kuanzishwa kwake miaka 246 iliyopita. Cheo cha jenerali wa nyota 4 ni miongoni mwa vyeo vya juu kabisa katika safu ya kijeshi nchini Marekani. Kwanza, kinampa mamlaka ya kutoa maamuzi ya kimkakati kuhusu operesheni za kijeshi duniani, hasa katika bara la Afrika ambako AFRICOM inaendesha shughuli za kijeshi na za ujasusi katika zaidi ya nchi 50. Licha ya hadhi hiyo, Langley sasa anakabiliwa na maswali ya kiitikadi hasa miongoni mwa Waafrika ambao wanamuona kama msaliti wa asili yake ambaye anasimamia maslahi ya kibeberu dhidi ya mustakabali wa bara lake la asili. Sasa alivyotamka kwamba Traore azuiliwe kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, tuliona watu wengi sana sana wakireact na kumkosoa vibaya mno, wakiona kwamba amesahau asili yake na wengi wakimtaka aiache Afrika aendelee kuwa kibaraka wa mabeberu. Sasa amechukuliwa na watu wengi kama sehemu ya mfumo wa kisiasa wa ubeberu unaolenga kudumisha ushawishi wa magharibi barani Afrika. Wachambuzi wa kisiasa pia wamemchambua sana na kumuona kama mtu ambaye anatumika zaidi kwa maslahi ya Marekani badala ya maslahi ya wananchi wa Afrika. Sasa kwa nini Langley anataka Traore akamatwe? Je, Traore amekuwa ni tishio kwa Marekani? Nimekuambia hapa Kapteni Ibrahim Traore alichukua madaraka mwaka 2022 kwa mapinduzi ya kijeshi, akiahidi kusafisha mfumo wa kifisadi, kuleta usalama na kurejesha rasilimali za taifa mikononi mwa wananchi wa Burkina Faso. Moja ya hatua kubwa aliyochukua ilikuwa ni kufukuza vikosi vya Ufaransa na kusitisha ushirikiano wa kijeshi na mataifa ya Magharibi, hatua zilizowashangaza na kuwakera viongozi wa kimataifa ikiwemo Marekani. Langley katika Seneti alieleza wasiwasi wake kwamba Traore anatumia mapato ya dhahabu kufadhili mamluki wa kigeni na kulinda utawala wake binafsi. Hii ni hatari kwa utulivu wa kikanda na inaleta mashaka kuhusu mahusiano ya kimataifa na makundi yanayoipinga Marekani. Kauli hiyo ilionekana kuashiria kuwa Marekani haioni tena uongozi wa Traore kama halali au salama kwa maslahi yake barani Afrika, na hivyo inatafuta njia za kumwondoa au kumzuia kuendeleza ajenda yake ya kujitegemea. Wachambuzi wengi wa masuala ya siasa na usalama wameibua hoja kwamba hatua ya Langley si kuhusu usalama wa kweli, bali ni hofu ya Marekani na mataifa ya Magharibi juu ya kuibuka kwa viongozi huru barani Afrika ambao hawataki kutegemea mataifa ya Magharibi. Lakini pia nini mtazamo wa Traore kufuatia kauli hiyo ya Marekani? Tutachimba dhahabu yetu sisi wenyewe, sio kwa ajili ya Ufaransa, kwa ajili ya watu wetu. Ilikuwa ni kauli maarufu ya Traore alipoamua Ufaransa iondoke kwenye ardhi ya Burkina Faso. Na kauli hii na hatua iliyochukuliwa imeonekana na wengi kama chanzo kikubwa ambacho kimeibua Marekani na kina Langley kutaka akamatwe. Traore ni mwanajeshi, haogopi jambo hilo. Amesema mara kadhaa atapambana kwa ajili ya watu wake, jambo ambalo linampa sifa kubwa barani Afrika. 80% ya maisha yangu ni vita, tutajilinda nanyi mjilinde kwa faida yetu sote, anawaambia wananchi wake katika moja ya mikutano yake, na kuongeza, mapambano tunayopambana sio kwa ajili ya Burkina Faso, lakini ni kwa ajili ya Afrika nzima, anasema Ibrahim Traore. Kwa baadhi ya Waafrika, Traore ni mfano wa kiongozi anayejitoa kwa ajili ya watu wake. Kwa wengine, hasa mashirika ya kimataifa yanayoegemea upande wa magharibi, yeye ni tishio kubwa linalostahili kukabiliwa. Wanamuona kama Ibrahim Traore ni tishio kubwa mno. Katika mazingira ya sasa, Traore ni mfano wa kiongozi anayejitoa kwa ajili ya watu wake. Kwa wengine, hasa mashirika ya kimataifa yanayoegemea upande wa magharibi, yeye ni tishio kubwa kwake. Sasa katika mazingira ya sasa ambapo mataifa ya magharibi na Asia yamejikita na yamekita mizizi Afrika, viongozi kama Traore wanajitokeza kama nembo ya kizazi kipya cha Afrika kisichotaka tena kutegemea msaada wa kigeni au ulinzi wa mataifa ya nje. Wanasisitiza matumizi ya rasilimali kwa ajili ya maendeleo ya ndani, ujasiri wa kidiplomasia na ukombozi wa kiuchumi. Lakini juhudi hizi zinakumbana na upinzani mkubwa kutoka kwa maafisa wenye ushawishi kama Marekani, ambayo kupitia taasisi ya kijeshi ya Marekani kama AFRICOM inayoongozwa na Langley yanajaribu kudhibiti siasa za bara hili kupitia usalama na misaada ya kijeshi. Inasubiriwa kuona kama je, Marekani itamkamata kweli Traore baada ya kauli ya kiongozi mkubwa wa kijeshi Langley. Lakini je, majaribio yote ambayo yanafanywa kutaka kumpindua Ibrahim Traore, lakini pia kutaka kumwangamiza Ibrahim Traore yanafanywa na Marekani kutokana na kauli hizi ambazo zimekuwa zikiongelewa? Je, Ufaransa inahusika kwa namna moja ama nyingine? Nimekuambia hapo awali ya kwamba sio wote ambao wanakubaliana na uongozi wa Ibrahim Traore baada ya kuingia madarakani kwa njia ya mapinduzi ya kijeshi. Ndani ya jeshi kuna watu ambao huenda hawakubaliani na uongozi wake, hawakubaliani na sera zake. Kwa hiyo wao inakuwa ni rahisi sana kushawishika na mataifa ya magharibi kwa lengo la kutaka kumpindua, lakini pia majaribio 20 na ya kutaka kumwangamiza Ibrahim Traore yakiwa yameshindikana. Hivi kwako unamchukuliaje Ibrahim Traore ambaye kwa sasa ameonekana kama ni kiongozi ambaye kwa Afrika amekuwa akifuatiliwa zaidi na anaonekana kama kiongozi ambaye huenda kwa siku za baadaye atakuja kuunganisha viongozi wote wa Afrika na kujifunza kujitegemea na kuacha kutegemea mataifa ya magharibi? Tuachie maoni yako, lakini kuna mengi ya kujifunza, mengi ya kufanya ubongo wako uamke na kufikiria kiundani zaidi, kujua ukombozi wa Afrika ni muhimu sana kwa watu wa Afrika, lakini pia kuamka kifikra ni jambo muhimu sana. Ukiangalia hiki ambacho kinaendelea, mimi nasema kwamba wakipatikana viongozi kama 15 tu kama Ibrahim Traore, basi Afrika itaamka, lakini pia tutashuhudia mabadiliko makubwa sana hata kiuchumi barani Afrika. Tuachie na sisi maoni yako, lakini kuna mengi ya kujifunza. Niseme endelea kukaa karibu nasi na mengi zaidi tutaendelea kuhabarishana hapa kwa lengo la kujifunza, lakini pia kubwa fikra zetu ziweze kuamka na kujua tupo wapi na tunatakiwa kwenda wapi. Asanteni sana kwa kunisikiliza, tukutane tena wakati mwingine hapa hapa Uhuru Media Online.